Karibu kwenye podcast ya Road to Success Initiative. Mimi naitwa Rodrick Nabe na leo tunajifunza njia 6 za kugundua kipaji chako. Sasa njia ya kwanza kabisa ni lazima ujifunze kumuuliza muumba wako au Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndo anakujua in and out. Yeye ndo aliyekutengeneza, anajua kusudi lako, lakini pia anaelewa kitu ambacho alikuwekea ili uweze kuishi hapa duniani ukitimize kupitia kipaji chako. Kwa hiyo lazima uswali, lazima usali, lazima ufanye utende mema ili uweze kukaa karibu, akuonyeshe maono yake juu yako, akuonyeshe kipaji chako. Hiyo ndiyo njia ya kwanza. Kwa hiyo lazima utumie imani yako, haijalishi wewe ni Mkristo au ni Muislamu au dini nyingine. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kufanya yale yote ambayo ulikuwa unadhani kwamba ni kipaji chako. Be open minded. Be open to different paths. Anza orodhesha yote ambayo ulikuwa unadhani kwamba ni kipaji chako, yafanyie kazi. Kadri unavyoyafanyia kazi utajikuta kwamba kuna vitu vingine unaviondoa kwenye ile list. Utaona kwamba vitu vingine sio vipaji vyako kulingana na jinsi matokeo unayoyapata baada ya kuvifanyia kazi. Lakini njia ya tatu ni kuwauliza watu wengine, watu wanaokupenda, watu wanaokujua, mfano ndugu, jamaa, marafiki, wazazi. Ni watu ambao wamekuona toka utotoni mpaka hapa ulipofika. Kwa hiyo wanaelewa vitu gani ambavyo unaweza na vitu gani ambavyo huvifanyi vizuri, watakuambia. Lakini pia na wewe tia akili yako, sio kila kitu ambacho watakwambia kinamaanisha kwamba hicho ni kipaji chako. Kwa hiyo lazima na wewe utumie akili yako. Njia ya tatu, njia nyingine ni kujiuliza vitu gani ambavyo unavipenda. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba ukifanya kitu unachokipenda utapenda kitu unachokifanya. Kwa hiyo jiulize kabisa kwamba vitu gani ambavyo ukivifanya unapata ridhiko la moyo. Passion na talent ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, ni vinaendana. Kwa hiyo ukifanya kitu unachokipenda lazima hicho kitu kinaweza ikawa kipaji chako. Lakini njia nyingine ambayo inaweza ikakusaidia ni kuandika story yako. Write your story. Sasa mwingine anaweza akasema mimi sio mwandishi mahiri. Haijalishi, kumbuka kwamba hii hauendi kuipeleka duniani. Hii ni kwa ajili yako kukusaidia kugundua kipaji chako. Kwa hiyo anza kuandika vitu ambavyo toka labda utotoni mpaka sasa hivi. Utajikuta kuna patterns zinajirudia, kuna vitu ambavyo vinajirudia ambavyo vitakuonyesha kwamba hiki ni kipaji chako. Lakini njia ya sita ni sehemu gani ambazo umetambulika, umepata zawadi, sehemu gani ambazo wamekuona kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, umetambulika na jamii na ukapata zawadi, ukapata kuonekana na jamii ikatambua. Hii njia itakusaidia kujua kwamba hizo sehemu ambazo umetambulika ni sehemu ambazo umefanya vizuri na jamii imeona. Hizo inaweza ikawa kipaji chako. Mafanikio. Kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Karibu sana Road to Success Initiative. Mimi naitwa Rodrick Nabe.